Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar na Mapinduzi Zanzibar, naibu mawaziri kutoka pande zote mbili, Mheshimiwa Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja na sekretarieti yako ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Musa Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Mpanda, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Natambua pia umeandamana na viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali mpaka ngazi ya taifa. Bwana Jonas, Dr. Jonas, katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu wote mlioko hapa kutoka pande zote mbili za muungano, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya ya Ilala Bwana Martin Bwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, Mheshimiwa Hawa Ghasia, mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko ya Kariakoo, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge na waona mko hapa pia mmeungana nasi, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na mamea wote wa manispaa za mkoa huu, wakurugenzi wa manispaa, viongozi wetu wa dini, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na waombolezaji wenzangu wote mlioko hapa, niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye tukio hili la kuhuzunisha ambalo tuko wote hapa sasa hivi. Sote tunajua tukio hili limesababishwa na nini, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja hapa ameeleza kwamba siku ya tarehe 16 juzi majira saa 3 asubuhi palipotokea tukio la kuanguka kwa jengo la takriban ghorofa 3 lililoko mtaa wa Aggrey, kata Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya kuanguka limesababisha athari kubwa kwa watu na mali. Nitumie nafasi hii kufikisha salamu za pole tena kwenu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema naleta tena salamu za pole kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye aliyekuwa wa kwanza kulihabarisha taifa hili na kuhabarisha umma juu ya kuanguka kwa jengo hili na kutoa pole kwa Watanzania na ndugu na jamaa waliopata athari hiyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kutembelea kwenye eneo hilo tukafikisha tena salamu zake. Na jana yeye mwenyewe ametoa tena salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote. Sasa leo hii tukiwa hapa, tukiwa tunawaaga ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ndio kwa sababu nasema kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole.
Salamu hizi za pole ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais zinatolewa pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi wote hawa wanarudia tena kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote na kila yeyote aliyeguswa na tukio hili. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Kinataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni 5. Na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizonazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini. Tunaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wote wanaopatikana, na hospitali zetu kama nilivyozisoma zinaendelea kutoa huduma hiyo. Kwenye eneo hili lazima niwashukuru wataalamu wetu wa sekta ya afya, waganga, wauguzi na madaktari kwa kazi mzuri na kubwa wanaoifanya ya kuwapokea kwa haraka na kuwapitia kwa haraka, lakini pia tiba za haraka na bora.
Na ndio kwa sababu wengi wao wameondoka, wale watano waliobaki wanapata matibabu ya uhakika, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaponye baada ya kupata tiba hiyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia na pamoja na gharama za mazishi kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote. Lakini nne, viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao kwenye maeneo mlipo. Ndugu wa Tanzania, sambamba na hatua hizo, serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala ambaye ni mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ndiye atakuwa mwenyekiti. Na katibu wake atakuwa Mhandisi Meleki Mwano kutoka Bodi ya Usajili wa Wakandarasi Tanzania CRB. Yeye ndio atakuwa katibu. Na itakuwa na wajumbe wafuatao: Focus Makaso kutoka ofisi ya Rais Ikulu, Dr. Menan Jangu ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Constancia Akaro kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Mhandisi Paul Luhala huyu kutoka Wizara ya Ujenzi, Lawrence Kabigi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Kanali Samuel Mwankuru Machemba kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Injinia Hamadi Mafulu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuna mhandisi Hadija Abdalla, huyu anatoka Wakala wa Majengo Tanzania, na Elia Kakwembe kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna SSP Jumanne Mahalangande kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na Ali Nzori, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na Dr. John Makunza, mhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam eneo la Biko. Dr. Ombeni Swai, huyu ni msanifu wa majengo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Kutoka mhandisi Mlezi Ara Makuka kutoka Bodi ya Usajili Wabunifu wa Majengo na Wakadiriaji Majenzi, pamoja na Sostenes Kibwengo atoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, na Engineer Moses Luhomola kutoka Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO. Hawa ndio wanaunda tume ambayo itapitia majengo hayo. Adili za rejea zitaandaliwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na katibu na mwenyekiti ili ziweze kutekeleza wajibu huo. Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii baada ya kutoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wetu na wote walioathirika na ajali hii. Nataka nianze kuwashukuru wote walioshiriki katika zoezi la uokozi na kutoa misaada ya hali na mali, ikiwemo wafanyabiashara wa soko Kariakoo, wananchi wengine, taasisi binafsi na wadau mbalimbali. Hakika kwenye eneo hili, kutokana na mchango mkubwa uliotolewa